Tupo na Ali Saleh Kiba, ametoka hapa katika uzinduzi wa Samakiba Foundation. As you know, inafanyika kila mwaka. Huu ni msimu wa sita au wa saba, sikosea, msimu wa sita. So amezungumza mengi kati yake na timu Kiba na timu Samatta. Moja ni kwa ajili ya kusaidia watoto njiti. Au vipi bana? Ali Kiba, kwanza tuzungumzie so far maandalizi yako vipi kwenye hiyo siku?
Maandalizi yako vizuri na ulinzi uko salama kama unavyoona K4S Security, lakini Asas na Azam pia tumekuwa nao pamoja, lakini vile vile kuna Bin Slum, kuna Toshkago,
Yes. Yes.
Mambo ni mengi. Siku hiyo itakuwa ni siku ya sikukuu kiukweli. Tunawashukuru pia Serena kwa kutupatia sehemu ambayo kwa kufikishia watu taarifa. Lakini vile vile hiyo siku itakuwa ni siku ya sikukuu kwa sababu Azam wamefacilitate vitu vingi sana wanachotaka. Mambo ni mengi. Na vile vile kuna burudani ya mpira, music pia itakuwepo, kila kitu. So ni sikukuu, holiday.
Jimmy Kindoki kati ana introduce pale alikuwa anasema kuna surprise nyingi zitafanyika. Moja kati ya surprise ambayo tutategemea, alimtaja Mayele pamoja na Baleke kwenye moja ya timu Kiba na timu Samatta. Wewe kati ya wawili ungetamani uwe na nani kati ya mastrika wawili?
Sasa mimi nitamani kuona nani hapo kwa mfano? Unazungumza mimi nitamani kuona nani wakati mimi Mayele nilikuwa naye last time. Kwa hivyo wewe tulia tu, I'm very loyal kwa kila mtu. You wait and see. Game itakuwa imechangamka kama imetiwa ndimu nyingi. So it's gonna be yani hatari. Yani itakuwa hatari. Kiukweli ni happy ambayo tunaitafuta hiyo siku.
Siku ya Mei 20 tuna show ya Lock In East Africa TV na East Africa Radio. Nataka tujue maandalizi yamekaa vipi kama mfalme wa Bongo Flava utakuwa na Ayra Starr pale kwenye stage moja.
Siwezi kukwambia maandalizi nimejiandaa kaka yangu. Siwezi kukwambia nimejiandaaje, nataka nije nikusurprise tu pale, lakini vile vile special stuff, vitu ambavyo viko special hutaki kuviweka wazi, lazima uvifiche. Lakini mimi nitakachokifanya ni kuhakikisha kwamba namfurahisha kila mtu, na live band ni kitu ambacho napenda sana kwa practice right now. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko katika afya nzuri, ila naombea hiyo siku nitakayokuwa niwe katika afya nzuri pia. Yeah.
Umeshajua labda ni ngoma ipi ambayo mashabiki zako wanaipenda sana katika nyimbo zako zote ambazo ukiona pana stage?
Wewe niambie, sijajua.
Kwa mimi au kwa mashabiki sasa?
Sasa wewe niambie, wewe unafikiri ni ngoma gani tu?
Kuna Utu, kuna My Everything, Run Dunia ambazo tumekuwa tukiziposti kwenye page ya East Africa TV, comment pia zinakuwa nyingi zaidi.
Basi nitaziperform zote hizo.
Ali, mimi narudi kwenye Samakiba Foundation.
Ndiyo.
Umefungwa sana ndugu yangu. Umejipanga vipi msimu?
Na nikakwambia nimefungwa sana wakati mimi na Samatta tumefungana mara mbili sasa hivi.
Lakini wewe unapata tabu sana.
No, tumefungana mara mbili mara tatu.
Mara mbili.
Wewe hujatumwa utoe details za magoli. Lakini no, tuko draw sasa hivi.
Mpo draw.
Yeah, nadhani tumedraw mechi mbili.
Lakini kumekuwa na kwamba sitomfahamu kwamba huwa mnakaribisha sana wageni kutoka nje na siku ikikaribia mechi wanapata ugumu sana wa kuja. Msimu huu mmewaahidi tena kwamba mtakuwa na wachezaji kutoka nje.
Lazima.
Maandalizi yako vipi?
Maandalizi yako vizuri. Kama nilivyokuambia, Azam umefacilitate vitu vingi sana, lakini pia hawa wadhamini tuko nao, kila kitu wanawezesha haya mambo kuweza kufanikiwa kwa sababu wanataka wananchi wapate burudani. Ndio kitu ambacho tunahitaji kuna kuwapatia.
Kuna mdau pale kachochea anasema kwa nini msiweke na ngumi mpigane?
Jamani, vitasa Azam inatosha. Sio naangalia Azam.
Si mwili huo?
Vitasa mnafanya sana Azam. Kwa hivyo hiyo inatosha Azam kuwapa watu kwa.
Ndio.
Lakini vile vile chochote kinawezekana. Kama walivyoahidi kwamba uwezekano wa kufanya kila kitu, mwana michezo, mwanafamilia wa Azam, mpenda kusaidia yoyote yule atakayekuja pale, chochote kinaweza kikatokea. Ni moja ya surprise ambazo zinaweza zikatokea katika hiyo siku ya sikukuu ya June 17 Chamazi.
La kwangu la mwisho ni kwa upande wa Jimmy Kindoki, faida yake na umuhimu kwenye Samakiba Foundation na msimu huu ipo wapi?
Kindoki kwanza ukimuona tu hivi unajua kabisa hapa leo kuko salama yani. Mimi mwenyewe alivyoapia, kiukweli mimi nimeanza kumuona nyuma ndo nikaja kumuona mbele.
Yaani mwili unatisha.
Kwa sababu hata anapita hapa nimeona huyu nani akapiga kofia yake nikasema da, huyu jamaa bwana. Lakini nimekutana naye ndani nimekuja kuta tofauti. Kumbe alivyofika ndani kaambiwa abadilishe. Umenielewa bwana? Kiukweli ni mtu ambaye amekuwa karibu sana sisi, vile vile anatoa pia kujitolea kwa jamii. Kwa hiyo pia ni mmoja ambaye anatoa support kubwa, sio tu Azam lakini pia kwa Samakiba Foundation, kwa sababu katika mechi zetu zote na amehudhuria.
Kindoki tukiwa nao ofisini anatamba sana kwamba ni msemaji wa Alikiba. Ni kweli mmempitisha kwa msemaji?
Ndio huyu hapa Bwana Mashanuo.